Neno dogo katika aya ya 29 Mwanzo mstari wa 31 hadi mstari wa 31 hadi wa 35, aya ya 30,
Sura.
aya 30 kwenye nani? Mwanzo tena aya 30,
Sura aya.
sura ya 30 mstari wa kwanza
Sura ya 30.
hadi 20 na ngapi? Hadi 24. Hadi 24. Nataka kusema hivi habari za watoto wa Yakobo. Watoto wa Yakobo, tunaweza kuona kwamba Yakobo alijaliwa kupata watoto wengi. Watoto wengine wamezaliwa na mke wa kwanza na watoto wengine wamezaliwa na yule mke wa kulazimishwa, na watoto wengine wamezaliwa na wajakazi. Na yaani uzao wake ulikuwa mwingi sana, mkubwa. Lakini hatimaye amekuja kuzaa mtoto na yule mke ambaye alikusudiwa. Katika mke yule aliyokusudiwa ndipo Mungu alipoweka mpango wake wa kuendeleza neno la Mungu. Sasa mawazo yangu yanakuja wapi? Mawazo yangu yanakuja kwamba mpango wa Mungu katika kuliendeleza neno la Mungu. Tukija tukiangalia hata ukisoma habari za Ibrahimu, hata wengine Ibrahimu, Isaka, na utakuta nao mpango ni kama hivi, wamezaa watoto wengine nje na yule aliyekusudiwa. Baada ya Isaka mwana wa pekee, lakini kuna wengine walizaliwa na wajakazi. Lakini Mungu akaweka mpango katika Isaka, wale wengine wakaachwa. Sasa mimi kwa mawazo yangu mimi nawaza kwamba uzazi, kizazi cha leo cha dunia ya leo na jinsi tunavyozaa sisi, mpango wa Mungu unakuwaje katika Mungu kuchagua watu wake wa kuendeleza neno lake? Tuna watu makuhani wetu. Vipi tunawapata makuhani? Kuna watoto tunawazaa nje, kuna wanaozaliwa sijui. Nakumbuka kama sijakosea, wakati nakuwa mtu alikuwa hawezi kwenda kusomea upadre mpaka awe amezaliwa na baba na mama wa ndoa. Kutoka nje ulikuwa hawezi kupata nafasi ya kwenda kusomea upadre. Lakini siku hizi wameregesha kidogo, wamelainisha kidogo, mambo yanakwenda. Lakini kuna wengine wako nje zaidi. Je, Mungu anayakubali haya mpango huu tulio nao katika dunia sasa hivi? Na kama Mungu anaukubali, anaukubali kwa namna gani, kwa jinsi gani? Hii kidogo inanipa kitu cha kufikiria zaidi. Labda huku niendako nikiendelea kusoma zaidi, labda nitaweza kupata jibu zaidi, nikapata picha ambayo itanielezea vizuri, na haswa kwenye Agano Jipya baada ya Kristo kuja kuendeleza, sio kutuangua, kuendeleza. Labda naweza nikapata jibu zaidi, lakini bado napata shida hapo. Kuna uzao mkubwa mkubwa kwa mpango wa Mungu kwa vizazi vilivyopita huko nyuma, lakini akatwaliwa mtu mmoja, na huyo mtu ametwaliwa kwa utaratibu ule ambao ni wa kisheria kama uliofanyika kwa Yakobo, kwamba mke yule wa kwanza ndiye aliyetoa mtu ambaye. Ukija kwa Ibrahimu na Isaka, Isaka ndiye ametwaliwa kwa sababu ndiye aliyepewa ahadi na ndiye aliyeahidiwa, ndiye aliyepewa kuendeleza kazi ya Mungu. Sasa napata shida hapo, inakuwaje? Msifu Yesu Kristo.